Kwingineko, Wakenya wanaodhulumiwa kwa kukosa uwakilishi wa kisheria leo wamepata fursa ya kushauriwa kuhusu jinsi wanavyoweza kufanikiwa kwenye kesi hizo. Kwenye shughuli iliyoongozwa na Jaji Mkuu Daktari Willy Mutunga na ambayo pia inafanyika kote nchini, imeibuka kwamba tatizo kuu linalowakumba Wakenya kisheria ni swala la ardhi. Mary Kilobi anaarifu.
Erika Obala ni mmoja wa Wakenya ambao wanakumbwa na tishio la kutimuliwa kutoka kwenye ardhi yao.
Wakakuja na tractor.
Anadai kuwa amekuwa akiishi kwenye kipande cha ardhi mtaani Eastleigh tangu mwaka 2001 na sasa anakabiliwa na tishio la kutimuliwa.
Sasa amekuja na barua fake. Ukienda City Hall hakuna document. Ukienda kwa survey hakuna document. Sasa hiyo ndio ilikuwa kesi yetu.
Ni kufuatia hali kama hii ndiposa chama cha LSK kwa ushirikiano na idara ya mahakama kimetenga wiki nzima kutoa ushauri wa kisheria kwa wananchi. Suala ambalo limejitokeza kuwa la kuwasumbua wananchi zaidi ni utata wa ardhi. Wakenya wengi wanaotatizwa na masuala ya ardhi walipokea ushauri wa bure.
It's one of the opportunities that the normal mwananchi get to meet lawyers outside their big offices or wherever they are from, and they get to receive some of our services, either legal advice, those that need their matters to be taken to court or pushed here and there, we take them up as part of what we can call giving back to society.
Aidha, Mutunga aliwahimiza wananchi kutafuta mbinu mbadala za kusuluhisha mizozo.
The judiciary is encouraging alternative dispute resolution mechanisms, and I commend the Law Society for initiating processes to impress alternative dispute resolution in consonance with Article 159 of the Constitution.
Hii ni shughuli inayofanyika kote nchini na itadumu kwa muda wa wiki moja kuanzia leo hadi Ijumaa. Lengo ni kuwahamasisha Wakenya kuhusiana na masuala ya kisheria. Mary Kilobi, KTN Leo.